Kasi ya Serikali ya Awamu ya Sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaonekana wazi kwamba kuimarisha huduma ya mama na mtoto ni njia ya kwenda kuokoa uhai, kwenda kuokoa kupatikana kwa vifo vya mama na mtoto. Na tunajenga vituo vya afya ambavyo vimeweka miundombinu muhimu katika kutoa huduma hiyo, ikiwemo jengo la mama na mtoto na chumba maalum cha upasuaji. Ramani hii msingi wake ni upatikanaji wa huduma zote za msingi katika sehemu moja, na kwa jinsi kasi inavyoendelea, kwa kauli mbiu hii inavyojipambanua, inaenda sambamba na utekelezaji ambao sasa tunaufanya. Wizara ya Afya kufanya mapitio ya mwongozo wa uendeshaji wa vituo vya afya kuhusu upatikanaji wa watumishi ili madaktari bingwa wapatikane hadi ngazi ya wilaya. Wizara ya Afya na wadau wote kwamba lazima tuendelee kuimarisha upatikanaji wa huduma kwa ajili ya watoto wachanga, ikiwa ni pamoja na uwepo wa vyumba maalum kwa ajili ya watoto wachanga wagonjwa, vifaa tiba na watoa huduma wenye ujuzi. Eneo jingine kwa Wizara ya Afya pamoja na wizara zote zinazohusika na utekelezaji wa ajenda ya mpango wa haraka wa kuwekeza kwa vijana ule ambao unaanza mwaka huu mpaka mwaka 2025, zishirikiane katika kuratibu mpango huo. Uwepo mpango mahususi wa kuendeleza madaktari ili idadi ya madaktari bingwa iweze kuongezeka. Mpango huu uende sambamba na uboreshaji wa mazingira yao ya kazi vile vile. Mamlaka za serikali za mitaa zisimamie mpango wa lishe kwa wanafunzi wa shule za kutwa. Lishe ni muhimu sana katika swala zima la kuimarisha afya ya uzazi.